Njia ya kipekee ambayo unaweza kujiondoa katika siri ambayo inakula maisha yako, ambayo ililetwa na dhabihu ya uovu. Pia unahitaji dhabihu. Nisikilize tena, niarudie haya maneno. Mara nyingi watu wanafanya makosa wa kuomba na dhabihu. Unaichukua dhabihu, unaituma kwa mtumishi wa Mungu na bado hujamwambia chochote. Kuna vitu ambavyo unastahili kutekeleza wakati ambapo unaomba na dhabihu. The only way ya kuvunja siri ya kitamaduni, siri ya kiuchawi, ama siri ya maagano maovu ambayo ilifanywa ama ilifanyika kwa kutumia dhabihu, unahitaji pia dhabihu ya dhamana. Dhabihu sio sadaka za kawaida. Tafuta kitu kinachokutoa machozi. Kuna vitu ambavyo vinaitwa the elements of the sacrifice. Na hiyo dhabihu ya kishetani ilifanyika na swala ya kwamba there was an entity ambaye anaitwa shetani. Kukakuwa na agent wa huyo shetani ama kuhani wa huyo shetani ambaye anaitwa mganga au mchawi au diviner. Kukawa na other elements of the covenant ambavyo ni maneno ya kutamkwa, ya kuapa kwa mdomo wako, maneno ya kusema, ya kusemeshwa na yule agent wa giza katika mdomo wako au mdomo wa mama yako ama mdomo wa yote ambaye alikuingiza ndani mwa hiyo agano. Kulikuwa na madhabahu ya kishetani ambayo tunaita shrine pale kwa mganga, na pia kulikuwa na maejenti. Hivyo basi pia kulikuwa na dhabihu ambayo alikuwa amebeba katika mikono yake, ambayo ilikuwa pesa au mnyama ama chochote ambacho alikuwa ameitanisha na jina lake. I want to repeat it by helping you brethren. Unapotaka kuvunja katika njia ya Mungu maagano kama na hayo, usidanganyike. Maana hata wengine wachungaji wanasema na wanakomedi wanasema oh, pere pere pere, but at the end of the day the same repeats itself in their lives, in their ministries. Inagonga mpaka huduma yako, maana hiyo kitu imefanywa kuteka nyara anka ya maisha yako, ya jina lako, huduma wako, kazi ya mikono yako na vyote ambavyo vimeitanishwa na majina yako. Identify a sacrifice of pain. Call it by your name. Oh my goodness. Do not call it by the situation. Because wingi wa vitu ambavyo vinawakula watoto wa watu ni vitu ambavyo vimefichika nyuma ya ukuta wa maisha yao. Isipokuwa mara nyingi watu wanapoomba huwa wanaomba kuhusiana na ufunuo ambao tayari washaupokea. Haleluya. Wingi wa watu wanapoomba katika maombi ya vita kama na hii, mara nyingi watu huwa wanaomba kuhusiana na vitu ambavyo tayari vimefunuliwa kwao. But ukweli ni kwamba wingi wa vitu ambavyo vinawakula watoto wa watu ni vitu ambavyo bado vimefichika nyuma ya ukuta wa maisha yao. Now, when you are praying over a certain thing concerning that particular sacrifice, hiyo kitu itatatulika ndio, lakini the yesterday will still find itself, especially when there is a loophole that seems equal and equivalent, same and nearing or of the same kind in your life. Shetani atapata mwanya katika maisha yako. That is what we call stubborn situations. Kwa sababu hii imetatulika, isipokuwa kuna tu vitu tungine nyuma ya maisha yako, kingine kanajitokeza. So umetoka ndani mwa hii changamoto, lakini hii ingine inazalika kwa sababu imekuwa into the existence. Brethren, I repeat it again in the name of Jesus Christ. When you get a sacrifice, identify it with your name. Itanisha hiyo dhabihu kwa jina lako. You identify that sacrifice by the name of Miriam. And as you identify that sacrifice by the name of Miriam, jambo la pili ambalo sasa utafanya, la kwanza sasa baada ya kupata dhabihu, kama ni pesa toa kwa simu, ishike kwa mikono, jipeleke katika kipindi cha maombi cha siku 3. Mara nyingi unapofanya maombi katika dhabihu yako, Tafadhali hakikisha ya kwamba unaomba maombi ama unafanya maombi ya fasting, ya kufunga na kuomba, unless you are not tired with your situation. But brethren, if you are tired of the situation, you are tired of that enemy, you are tired of that inherited sicknesses, if you are tired with that household wickedness, if you are tired with these pregnancies ambazo una afya tu kila wakati zinatoka, unashika mimba zinatoka, you are tired with childlessness, yet ukienda kwa daktari na kuambia you are healthy, you are tired na hiki kidole ambacho kielekezwa katika maisha yako, ikiwa ni ukweli umechoka, you must fast, because fasting is part of sacrifice. You are denying your body, you are denying your stomach, you replace your daily appetite, your daily desires with God. Unajinyima umpate Mungu. Lakini kama hujachoka basi wewe utaomba tu maombi ya kawaida. Lakini kama ni ukweli umechoka na hivi vita vya ndoa, na hizi dhiki ambazo zinakupiga, na hivi vifafa vinakutoast up and down here and there, then you must accept to fast. Hata kama hujaokoka sana, lazima ukubali kufunga. There should be 3 days we are praying and we are fasting over the sacrifice that we are trusting God for this and that in our lives. Then tunafanya maombi ya kufunga ndio na kuomba, lakini tunashika dhabihu yetu kwa mikono. Iongeleshe asubuhi kabla uende kazini, iongeleshe jioni unapotoka kazini. Nataka nikusaidie ujue ya kwamba hii pesa ambayo unaona nikiwa nayo hapa, it is only money before I speak to it, lakini kisha nena kwayo, it stops being money. Yohana 6:63, maneno ninayotamka kwako ni maneno ya roho na pia ni maneno ambayo ni hai. Napotamka haya maneno juu ya hii pesa nikupatie uweke kwa biashara, utapata ya kwamba unaanza kufanya faida. Na pia wakati mwingine natamka maneno na katika hiyo pesa nakupatia, unapoweka katika biashara unapata biashara inaporomoka. So it stops being money the moment I speak to it. The brethren of this church nimewafundisha, never bring the sacrifices, hata sadaka ya ibada kwa madhabahu kabla haujaiongelesha. I believe somebody is getting something. I'm yet to finish up. I'm just talking about how do you break from family altars, family curses, family, collective responsibilities of evil nature, evil wickedness of the family, or household wickedness. So far, how do you come out of it? Where haukukuwa hapo baba akikosa, lakini ukweli ni kwamba ulikuwa ndani mwa kiuno chake. And as a result of that, as a result of the fact that you are connected to the bloodline, you find yourself condemned, you find yourself affected. Hivyo basi mnaanza kuvuna matunda ya uchungu ambaye yanatokana na swala. Ezekiel anasema wazazi walikula mitunda au matunda mabichi, badala yake imekuja kubainika kwamba meno ya watoto ndio imekuja kukufa ganzi. Kuna siri ziko katika makaburi, zinakula huduma zenu, zinakula vipawa zenu, zinakula talanta, zinakula wewe hata member wa ile kanisa. Let me tell you the truth. Unaweza ingia kanisani upate ya kwamba usharati ni mwingi zaidi ya kiwango cha kawaida. Kuna wale wakati mtu anaweza fanya makosa as an individual, lakini ukipata 5, 7, 10 people ni washarati kanisani, pia unapata ya kwamba there is something wrong on the altar. Either the pastor on the altar has a problem or an elder on the altar has a problem. Life is full of impartation. We are imparted at birth, at the birthplace. We are imparted in the family. We are imparted here and there, based on also on what gets into or through our ears. Hivyo basi, chukua dhabihu yako hapo ulipo, ishike kwa mikono yako, itanishe kwa majina yako. Sema ya kwamba wewe hii dhabihu inaitwa kwa jina langu. Unataja majina yako. Unapotaja majina yako hapo sasa unasema unataka uingie katika kipindi cha uombezi siku tatu, that is Thursday, Friday and Saturday. Nataja Thursday, Fridays and Saturdays because those are the days mimi nakuwa katika kipindi changu cha maombi. Na mara nyingi kama umeamua kunihusisha mimi nikusaidie kama baba yako wa kiroho, na penda pia uombe hizo siku ili ya kwamba nikapate kusimama na wewe ninapokuwa katika kipindi changu cha uombezi.
Haleluya. Lakini kama ni kwingine, you can pray in any other given day ambao unataka kuomba. Hivyo basi chukua dhabihu yako, jiandae nayo siku 3 asubuhi, saa 7 jioni, vile Mungu atapata kusaidia. Rudi, ishike, ongea. Toka kabla utoke asubuhi uende kazini, pia ishike, iongeleshe tena yale maneno unaongea katika hiyo dhabihu, na machozi na kamasi unayomwaga na mambo unayotamka ni maneno ambayo huwezi tamka katika masikio ya watu, mbele ya watoto wako au mke wako, mbele ya kanisa au hata kwa microphone, maana ni maneno yamejaa uchungu. Ukiona mama yako mzazi ana uoga wa kukwambia, anasema afadhali nizikwe na hii siri, basi ukweli ni kwamba ni maneno machungu unayopaswa kumwaga katika dhabihu yako. Unapotamka juu ya hayo maneno, the first thing ya hiyo dhabihu, I mean, the first thing ambayo utafanya katika dhabihu yako, nimesema you will now conduct repentance. Anza kwa kutubu. Kama ufanyangi haya mambo, unatoa dhabihu lakini haufanikiwi kwa sababu haufati hii procedure. Kuna procedures 4 peke yake, steps 4 ndani mwa hii procedure ambayo unapaswa kufata, na kisha baadaye utauona uaminifu wa Mungu. Hatua ya kwanza katika hiyo dhabihu ambayo umeitanisha kwa jina lako ni kwamba tubu katika hiyo dhabihu. Baba, nisamee kwa dhambi ambazo ni zangu ninazotenda kwa kujua na nilizotenda pasipo kujua, ambazo nilihusishwa wakati ninajua na wakati sijajua. Naliomba katika jina la Yesu, hata dhambi za ukoo, dhambi za familia, mambo na uchafu na anasa ambayo baba na mama walipata kutenda wakati wa kuzaliwa kwangu, wakati wanaponikinga na kunichanja na vitu, naliomba katika jina la Yesu. E Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, basi na nikapate kibali machoni pako, ni rehemu Yesu Kristo, nioshe kwa damu ya mwana kondoo inayonena mema kuliko damu ya Abeli, damu ya Kalvari, nitakase tena. Na unapotubu katika dhabihu yako kwa ajili ya jina lako, pia amini ndani mwa moyo wako ya kwamba na kwa wote waliompokea aliwapa uwezo ya kukua wana na akaondoa aina yote ya hukumu na laana. I want you to believe together with me during that particular process. Tubu dhambi zako. Wakati unapotubu dhambi, mpendwa, huo ni wakati ambapo mbingu inafunguka na kuelekeza masikio yake juu ya maombi yako. Ingia mbele za Mungu with a formula. Approach the Lord with fear and trembling. That's say there has got to be some order by which you are making your presentation before the Lord. The only way you can attract the heavens towards your way, it is through the repentance. Tubu katika dhabihu yako, maana wakati mwingine inafanyika hivyo kwa sababu licha ya kuwa dhambi ya baba zako walitenda dhambi, babu zako walitenda dhambi, walifanya hayo maafa yote, wengine kwa sababu ya household wickedness walipata kukoroga, walipata kukuharibu, walipata kufanya mambo kama hayo, lakini kwako imepata kuasene kwa sababu ulifungua mlango katika njia ya dhambi. Na muona mtu huwezi pata mtoto kwa sababu ulipokuwa high school ukashika mimba, ukadefy your parents orders, ukashika mimba. Uliposhika hiyo mimba ukaona utaki watu wajue, utaki aibu, utaki kuchekelewa, ukaenda ukatoa, ukamwaga hiyo damu, ukaua mtoto wa wenyewe, ukaua mtoto wa Mungu asiyekuwa na hatia. Hiyo damu katika anga ya kiroho inakaa ikiuliza, je, ni nini nilikosea baba na mama ndipo na nyinyi muishi? Na ndio kwa sababu kila unaposhika mimba zinapigwa, inapata kutoka yenyewe. Mwingine unashika mimba ukikaribia kuzaa, unasikia mtoto amekufia kwa nyumba, ni operation. Unasikia mwingine unaposhika mimba anatoka ako hai ndio, lakini wanaweka kwa oxygen, mtoto anaishi but with some sort of disorders upstairs. I pray thee in the name of Jesus, the best way ya kusaidika mbele za Mungu ni wakati ambapo pia unahusika katika kutubu. La tatu sasa ninakwambia, breaking of the evil covenants, those you know and those you do not know. Vunja maagano yale unajua. Kuna maagano umepitishiwa, hata na wewe umepitishia watoto katika maagano fulani. Wacha nikupatie mfano wa agano ambalo watu wanaingianga ndani wakati wa ndoa, especially Wajaluo na Waluya. Wakati unaenda kuoleka, kuna agano unaingizwa ndani. Wale wanakuingiza ndani hawajui ni nini, wao wanafikiria ni utamaduni. Listen to me, wao wanafikiria ni utamaduni, kumbe ni agano ambalo litakuja kuondoa heri ya Mungu katika Ndoa yako, mmependana na huyu mwanaume, mmesaidiana, umemjaribu nyakati zote katika mapito ya maisha yako, katika changamoto za hapa na pale, but at the end of the day, wakati mnaoana, kunakuwa na the total difference between that which you knew of him and what you are finding in marriage today. That does not mean that life changes when you get into marriage. I'm telling you the truth, and the brethren of Transforming Grace know my wife is my friend. She is my wife, but she is my friend. Hatuvumiliani katika ndoa. Kuna kitu ambacho Waluhya na Wajaluo, sijui kuhusu community zingine, lakini Waluhya na Wajaluo huwa wanafanya wakati kijana anakuja kujua kwa kina msichana, kuna jambo, kuna aina fulani ya chakula ambacho kijana anapikiwa. Kuna aina fulani ya nyama ambayo haipikwi na mama ya msichana, haipikwi na wale wapishi ambao wamelipa kuja kupika katika huo ugeni. Inapikwa na an elderly auntie wa msichana, ama inapikwa na shosho wa huyo msichana ambaye anataka kuolewa kwa huyu kijana ambaye anakuja. Listen to me. Hiyo nyama haianzagi kupikwa hiyo siku. They may start preparing it 7 times prior to the day. Kuna maneno huyo shosho ama huyo auntie anaongea juu ya hiyo nyama wakati ambapo anaitengeneza. Kuna aina fulani ya maji anamwagilia. Wengi mnaopita karibu mnaweza fikiria ni munyu ama msharaha ama mshebano, yale maji ya magadi tunatengeneza kutoka kwa majivu ambayo yananyunyuziwa hapo, but the reality still remains that this thing, it is not what you perceive. Yule ambaye anaitengeneza hiyo nyama anajua ni nini hiyo anamwagililia, anajua uzito wa maneno ambayo anatamka hapo. Sasa nisikilize, wewe ulimheshimu kama anti ya kwamba apate kutamka hayo maneno juu, ama apate kutengenezea mme wako mtarajiwa nyama ambayo itakuwa served katika meza yake. Na ukweli ni kwamba huyu anti ambaye umeheshimu kama anti asaidie katika hiyo nafasi, na yeye wasichana wake wote hakuna hata mmoja ambaye amepata kuoleka, wanashika mimba wakizalia nyumbani. Ukweli ni kwamba kwa sababu ya element of negative competition, what we call household wickedness, itapata kuzaliwa. Utasikia mtu anauliza, mbona na kwangu kunaendelea hivi? Watoto wangu wamesoma ndio, na hawapati milango mizuri, wanaume wazuri, wanawake wazuri, mbona huyu mtoto wa ndugu yangu apate kuoleka? Narudia tena kwa kukwambia, kile ambacho huwa kinamkula mtu ni kitu cha nyumba yake, ni mtu wa nyumba yake. Kunguni inaumanga, haiumangi mtu hapa kwa uso, haiumangi mtu hapa kwa meno ama hapa kwa mashavu, inauma sehemu fiche sana, mahali ambapo mtu wa kawaida hawezi fikia, maana ni kitu cha kwako, ni kitu kinakujua. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. I repeat it again, brethren. Wakati ambapo mume wako anapokula hiyo nyama, atatoka hapo kwenu na attitude. Kuna roho inamuingia, anaanza kukompea kwenu na kwao, anaanza kuclassify magari ya muna, anaanza kuclassify your level of education, mahali baba yako hajafika, mahali mama yako hajafika. Wakati mnapooana hivi, within the first 3 months of staying together, negative attitude imeingia. Na watu Waluhya pia ama Wakisii ama Wajaluo pia, kuna aina fulani ya samaki ambayo wanapikia msichana anapokuja kujua kwa kina kijana na kuambia maneno, ndio mpangane mapema kabla mwende kutembelea mwingine kwa mwingine. Unapoenda kwa kina kijana, kuna aina fulani ya samaki, sio hii mmezoea kukula hapa Nairobi kwa barabara, ati imechomwa kwa mafuta, imeshimika na nyanya, imeshimika na hii. Kuna aina fulani ya samaki, msichana hawezi ruhusiwa kula mboga, hawezi ruhusiwa kukula nyama, hawezi kuruhusiwa kula kitu kingine, anapikiwa samaki. Na aina hii ya samaki inapikwa pia na a special person, sio mama ya kijana, inapikwa na an elderly lady or an auntie in that home. Hallelujah. Auntie wa kijana, ama inapikwa na shosho wa kijana, ama kama hao walikufa hawako, they can hire an elderly woman within that village ambaye atapigia msichana mtarajiwa kwa hii boma na aina hiyo ya samaki katika hilo boma. Uliza wamama wazee, watakwambia kwamba kuna dawa fulani wanawekanga hapo ya kukalisha huyu mwanamke kwa ndoa. Listen to me, sihitaji dawa kukaa kwa ndoa.
Nahitaji mapenzi kukaa katika ndoa, maana tulipendana pasipo dawa. Hamkutupatia dawa ndio tukaonana, hamkutupatia dawa ndio tukapendana. Tumezunguka na huyu kijana wenu kwa mahoteli, tumezunguka na msichana wenu kwa here and there, tumekula, nimempeleka out, tumeshirikiana, tunapendana, kuna projects tunafanya. Hivyo basi, washosho mnisikize, hatuhitaji mtuwekee dawa kwa samaki ndipo tupate kupendana, maana already tunapendana. Ndoa yetu inahitaji tu mapenzi ndipo ipate kusimama. Inahitaji heshima, inahitaji communication, inahitaji what the other is called commitment, availability, a teachable spirit. Inahitaji kitu kinaitwa submission, inahitaji rababokete. Hallelujah. Ukiuliza wamama wazee watakwambia hiyo dawa ya kukalisha huyu msichana katika hii ndoa, hiyo dawa haiwezi shika chakula kingine, haiwezi ikashika nyama, haiwezi ikashika chai, inashikanga samaki peke yake. So unapewa hiyo dawa already, hayo ni maagano umeingizwa. So unapotoka hapo, huyo kijana akienda, kwanza shetani wa familia, wa uovu wa familia ata take control. Maana haujui kile yule shosho alitamka juu ya hiyo samaki. I repeat it again, bebeni mahari muende mheshimu wazazi, lakini baada ya hiyo ukiona uamini hao watu, tafadhali basi muhire another team ya kutoka mbali ikuje na vyakula kama vimepikwa, viingie kwa boma kama vimepikwa. You'll be more safer than eating in these homes, kwa sababu yule mama alikuwa anapika juu ya hii samaki akinyunyizia hiyo dawa ya kushikisha mstara kwa ndoa. Wakati unafikiria alikuwa anasema utapendeka, utapendeza, utazaa watoto warembo, utazaa watoto watanashati, wasome wazuri, mtapeleka na mume wako viwango vya mbali. Hata tamka hayo, ana uchungu ndani mwa kifua chake, ana wivu ndani mwa kifua chake. Ni kwa nini watoto wake hawafanikiwi? Hivyo basi, kwa sababu ya uovu wa familia unaotokana na kitu kinaitwa negative competition, huyu mama atatamka maneno maovu, na katika hii samaki, na unapokula, inapoingia ndani mwako, umehusishwa, you are polluted deep within yourself. Utafika kwa ndoa, mwanaume anakupenda, ni mnyenyekevu, ni mpole wa moyo, si mwingi wa maneno, ako responsible, lakini kuna siku tu utajisikia you pack and leave the house. Every step we take in life is spiritual, brethren, because we are already the spirits in the bodies. You have to be careful. You have to be cautious. I'm talking out of experience kwa sababu Mungu amekupatia mtume ambaye amemuona Yesu mwenyewe macho kwa macho. Mungu amenikomboa kutoka kwa hivi vitu ili na mimi nikukomboe. Yusufu anawaambia ndugu zake, God had to bring me to the present result, to the present day, so that God may be able through me to save the lives of many. Hallelujah. Aya, kando na hayo kuna maagano mengine mengi ambayo mnaingizwa. Haleluya. Kuna mpendwa anaendelea kumsaidia. Saizi yako katika ndoa ya tatu na imevunjika tena, wamesumbuana, wameachana several weeks out of the marriage, kwa sababu ako na alama hapa, ako na alama hapa katika mkono wake, na hii alama alijikata na mme wake pia yule ambaye alikuwa chali as at that time. Sometimes some people are not able to differentiate between emotions and love, and as a result of the emotions that cannot be controlled, wakajipata wakifanya vitu ambavyo viliwaingiza mahali pabaya. Mama akajichomoa hapa, akajidunga hapa, kijana naye akachukua msumari akajichora tattoo ya jina la huyu mwanamke ambaye alimpenda katika mkono wake. Wote wawili, kila mmoja akaenda kununua kafuli, mwingine pia akanunua kafuli. Kwanza kabisa hii damu wakaichukua wakaimwaga katika juice, wakachanganya, wakakunywa, wakakula maneno ya viapo, wakasema sitakuacha, utakuwa wangu na mimi nitakuwa wako hadi kifo kitutenganishe. Kijana akaenda akanunua kafuli. Hatua ya pili, mama pia kaenda akanunua kafuli. Wakati walipokuja na hizi kafuli ambazo walikuja nazo, wakazifunga pamoja.
Kafuli ikaingia kwa ingine, wakafinya zikafungika. Mama akaenda na funguo, kijana akaenda na kafuli, wote kila mtu akatupa, ili ya kwamba waamini ya kwamba hiyo upendo haitawahi vunjika. But at the end of the day wakaoana, wakazaa watoto wawili. Hao watoto tayari hawana baba kwa leo, kwa sababu waliachana na huyu mama. Huyu mama akapata mwanamume mwingine mzuri ambako na kazi ya serikali, wakapendana, wakaingia katika ndoa, wakaoana, wakazaa mtoto mwingine. Mama ametoroka tena, hayuko huko. Mama akikutolea ushuhuda wa mambo ambayo anaonanga usiku wakati analala, utasikia kulia machozi. She is not alone in the bed. Wakati ambapo anafunguka macho, anafungua macho hivi, wakati kuna light in her bedroom, akiwa na mume wake, anaona mtu anapenda, anaona kitu anapenda, anasikia ako fulfilled. Lakini taa inapozima na anaingia katika kitendo cha ndoa pamoja na mume wake, anahisi ya kwamba she is not alone in the bed. Huyu mtu amemlalia, sio yule mwanaume anajua, anaona yule wa kwanza, anaona pia yule mwingine wa pili, kwa sababu ya kitu kinaitwa maagano. Brethren, I repeat it again, kama kuna mojawapo ya silaha ambazo shetani ametumia kuteka nyara anga za maisha na nuru za maisha ya watu wengi sana, basi ni kupitia katika kitu kinaitwa maagano. Wengine wamejiingiza maagano out of emotions that they confused with love. Wengine wakajiingiza katika maagano kwa sababu ya kusukumwa. Wengine wakajiingiza katika maagano out of desperation. Wengine wakajiingiza katika maagano maana mwingine ametaka mume wake warejeleane, kaenda kwa mganga, mganga akamwambia ndipo huyo mume wako akurejelee, basi ni ulale na mimi. Mganga akajipaka dawa kwanza ambayo mama hajui ni nini, akalala na yeye. Atakuwa wakati haujui the last time mwanaume amewahi kusimamisha kwa barabara akakwambia hi, can we talk? Maagano huwa yanamvisha mtu vazi potofu, vazi ambalo ni tofauti na utukufu wa Mungu, vazi ambalo ni la kinyume na mapenzi ya Mungu, vazi ambalo ni la uadui. If you are not careful, you look at yourself over the mirror, unaona kitu unapenda, unaona mrembo unapenda, lakini unapo toka nje, mtu mwingine akikuangalia in the name of love, anaona kitu kinapaswa kutorokwa. Brethren, if you're not careful in the things of God, listen to me. Maandiko yanakwambia vizuri, tangia siku za Yohana Mbatizaji mpaka na waleo na kufikia kesho, ikiwa Yesu atakuwa hajarudi, nataka uelewe ya kwamba haya masuala ya ufalme wa Mungu yanatekwa kwa nguvu, na ni wenye nguvu peke yake watakayateka, ndiyo, lakini pia katika nguvu. They are carrying sacrifices every day. They take it to the witchcraft so that they fracture you. Please identify a sacrifice. Go with it on a living altar of God. Hallelujah. And worship the Lord alongside it. Ni maagano mengi naweza penda kutaja. Walio wakati wanazaa mtoto wanajanja, wanafanya vitu mingi. I will not invest into that, but I tell you the truth. I'll be teaching a lot of stuff concerning those things. So vunja maagano. Step number 3, vunja maagano yoyote maovu. Haya maagano yanahusu makuhani wa giza ambao walihusika, yanahusu sadaka zozote za kipepo ambazo zilipelekwa katika madhabahu ya giza ambazo zilikuwa zimebeba majina yako. Hata baadhi yenu mnachukuanga sadaka mnapeleka ya dhabihu, mnapeleka katika madhabahu ya mchungaji. Maandiko yamekwambia test every spirit first of all before you fall a victim of it. Hallelujah. Kaa chini ya mchungaji, msikilize, ama mfate hata online msikilize. Utasikia Roho wa Mungu anakuzungumzia kama hapa kuna ukweli ama kama kuna uongo, kabla upande chochote katika madhabahu yake. Maana wengine mnapepa madhabahu, mnabeba madhabahu, mnapeleka katika madhabahu ya mtu ambaye mnafikiria ni mtu wa Mungu, kumbe ni mtu amejaa giza ndani mwake. Badala yake ile dhabihu katika yale madhabahu inaanza kunena kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. They use it to control or to manipulate your life so that you can keep on taking it there. Dhabihu kama umeitafuta na umeileta genuinely na umefuata hizi hatua ambazo nakwambia, that change that must come in your life will be permanent and forever in Jesus' name.
Sio ati unaleta dhabihu alafu vitu zinaendelea kujirudia rudia tena. Hivyo basi kama kuna dhabihu yoyote au sadaka yoyote, yafaa useme mwenyewe kwa mdomo wako, ambaye nilibeba nikapeleka katika kanisa lolote au katika madhabahu yoyote ambayo yananena kinyume na mapenzi ya Mungu, Baba, katika jina la Yesu nanyamazisha hiyo sadaka, nanyamazisha hiyo dhabihu, haitanijua tena, itakuwa bubu kuanzia leo, inakufa kuanzia sasa, haitaongea tena katika jina la Yesu. Jikane, wachane nayo. Haleluya. Wakati ambapo maagano yanawekwa, kuna maneno yanatamkwa, maagano ya kiuadui katika familia yako. Umeitwa kwa kioo cha mkanga, umeonekana yule amekupeleka kule ambaye ni kazini yako, brother yako, mama yako, mwingine mama mkwe, ama whoever may have taken your stepmother or something of that kind. Unapokuja katika kile kioo, anaanza kutamka maneno ya mauti juu yako, juu ya kazi ya mke wako, juu ya watoto wako, masomo yao, biashara yako, kazi za mikono yako, hatua za miguu yako. Usiwahi tembea na kuingia katika njia za haki, njia za utukufu. You get it, brethren? So kanusha hizo laana. Say back to the sender. They have to go back to the sender. We zilitoka kwa mdomo wa mtu, hazikutoka kwa mdomo ya shetani useme ati go to hell. Mna populate hell sometimes for nothing. Say back to the sender. Ziende zikule tu yeye na nyumba yake. Maandiko yamekufundisha, yanakwambia vizuri, hata yule mtu ambaye anawasaliti wenzake kwa ajili ya his own benefit, anaiua na kuiharibu nyumba yake mwenyewe. Haribu na kuumiza shetani. Hebu nionyeshe mwanasiasa ambaye ameishi kusaliti wa Kenya, anaishi kusaliti watu. Hebu angalia kwa maisha ya watoto wake yako wapi? Mimi sijataja jina na msinihusishe pahali. So baada ya kuvunja agano, nimekwambia there are only 4 steps. Baada ya kuvunja agano, step nyingine yafaa ukae ukijua you cannot break a covenant and still stay without a covenant. Unahitaji kujifanyia agano jipya ndani mwa damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Abeli. Jifanyie agano katika hiyo dhabihu yako, jifanyie agano, agano la uhai, utimamu wa mawazo, maisha marefu, afya bora, roho wa ubora katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Financial flow, excellence, productivity upon your life, a healthy living in your marriage, a sound mind, a sound spirit upon your children and every aspect of life. Maandiko yanakuambia decree a thing and I will establish it. Kwa hivyo tamka jambo katika dhabihu yako kabla uilete katika madhabahu. I mean, tamka kitu, tamka uhai ukitumia neno la Mungu. Huwa napenda mara nyingi kama ni mtu ananihusisha, mtu anaomba, mara nyingi huwa napenda kama mtu amenihusisha, huwa ninapenda nimpe scriptures za kuconfess, nimpe the right manner of prayer through which you have to confess on your mouth and be able to come out of that particular moment in the name of Jesus. Hallelujah. So you don't just confess, confess, confess. No, you need to confess the word of God. Mungu huwa hajibu maneno yetu katika maombi yetu. Huwa anajibu neno lake katika maombi yetu. Maana Mungu ameliinua neno lake juu ya jina lake, kwamba atalifuatilia na hakikisha ya kwamba amelitimiza. Blessed be the name of Jesus. So kama ni mimi ninasimama na wewe katika hicho kipindi cha uombezi, you must make sure you involve me at the right time so that nikupatie the right scriptures, the right manner of prayer. Wakati Mungu amenipa ufunuo, nikuongoze on how to be able to confess what you should confess and the manner of confessing as well as the manner of prayer in Jesus' best name. Hallelujah. So jifanyie agano. Jifanyie agano. Tangaza katika jina la Yesu. Apostle, Abba Father, in the name of Jesus, God of Abraham, Isaac and Jacob, Mungu wa wote wenye mwili, Mungu ambaye katika njia zako mwenyewe wewe huonyesha uaminifu wako katika maisha ya watoto wa binadamu. Baba, nalikuomba katika jina la Yesu, katika Dhabihu hii ninapoiweka katika madhabahu ya ibada kwa Apostle Wycliffe Jackson, inanena wema na fadhili za Mungu wa mbinguni. Utukufu wa kiungu unanipata, heshima za kiungu zinanipata. Mungu anayatukuza maisha yangu tena, ninapata kurejeshwa na miaka na nyakati ambazo nzige walipata kuharibu na viwavi katika maisha yangu, ninapata kurejeshewa. Niione heri ya Mungu tena katika hii ndoa ambayo imejaa majonzi, katika familia ambayo kila mara huwa ninazika, nikauone urejesho wa kiungu. Oh God, begin to satisfy me. I speak life and spirit over my sacrifice as I take it to the altar at Transforming Grace Ministry. Hallelujah. So you confess it on your mouth, give it life, and God shall establish it. Hallelujah. And then the last step that you do, I'm talking about when you are dealing with the family altars. Family altars, when you are dealing with what we call household wickedness, the last step, jiwekelee mkono na ujibariki. Tamka maneno ya kiungu, anzia pale pahali ambapo pollution ilianzia. Maana wakati ambapo unazaliwa, Mungu alikuzungumzia katika madhabahu. Wakati uliletwa kwa madhabahu tukakufanyia dedication, kuna maneno kuhani alitangaza juu ya maisha yako, sawasawa na Isaia 1 mlango wa 5. Kuhani akasema, Miriam Andai, kabla nikuumbe ndani mwa tumbo la mama yako nalikujua. Haleluya! Mungu ulinijua. Mtu ambaye ulijua hawezi kuishi vile naishi hivi. Mtu ulijua Mungu tafadhali hawezi kuwa na afya mimba hivi. Mtu ulijua hawezi kuwa anakaa kwa contract marriages. Oh God, Mungu, mtu ulijua ewe Mungu wa Israeli, tafadhali wewe humfanikisha. Ni nini kilifanyika? Namba 2, kabla nikutoe katika tumbo la mama yako nalikutakasa. Haleluya. Jehova nitakase tena. Kuna maneno Mungu ulitamka juu ya maisha yangu kukitumia mdomo wa kuhani, wakati baba na mama yangu japokuwa walikuwa wajinga, hawajaokoka sana vile, lakini walinipeleka kwa madhabahu, ukatamka haya maneno yenye heri katika maisha yangu. Haleluya. Pollution ilianza baada ya kutoka kwa madhabahu, anti akakuchukua, akakuosha na mitishamba, akakutemea matawi ya kienyeji, akakutemea maneno mate, akiongea maneno, akakupaka vitu katika uso, wakakunyoa akitamka maneno, wakakuchanja na nyembe, wakakupaka majivu ambayo hujui yalitengenezwa kwa miti ya aina gani, wakiongea nini. Hiyo pollution ilipoingia ndani mwako ndio iliondoa sanitization. That's why hauishi kama mtu ambaye Mungu alijua, hauishi kama mtu ambaye alitakaswa na Mungu kabla atoke katika tumbo la mama yake. And also that is why haufanani kama Mungu alitawaza kwa ajili ya mataifa. Hauwastahili kung'ang'ana hivi licha ya uchumi kukaa unavyokaa, mpendwa, haustahili kuwa unang'ang'ana hivi. There has got some certain order in your life. Praise the Lord. Now, let me surprise you. You are dealing with family altars. Katika familia kuna kitu kinaitwa, shisina. How do you call it shisina? Katika familia kuna mzizi wa familia ambaye anaitwa baba. Mzizi wa hii familia sio babu yako, ni baba yako huyo ako hai huyo. Hallelujah. Na kama baba alikufa, uko na your elder brother, the father figure. Let me challenge you. Wingi wa family altars ambazo zinatesa watu ni za kwao wao wenyewe, sio za kwa kina mama, sio za ujombani. Hizo hazina authority. Hizo hata ukapumua tu katika jina la Yesu, I rebuke you, zinapotea. Hizo ni upepo, hizo ni mvuke tu ya kupita na kuangalia kama kuna mahali zinaweza land. Hizo hazina nguvu juu ya maisha yako. Vitu ambavyo vinakukula ni vya kwenu, maana mtoto hukaa katika kiuno cha baba yake, mama hupewa miezi 9 kubeba. Hallelujah. Praise the Lord. I know I'm surprising most of you. Kwa hivyo kama baba alikufa, kuna brother ya baba ambaye mna submit kwake kama paternal uncle ambaye ni father figure. Ama kama hawako wote, kama waliondoka, kuna mtu anaitwa elder brother ambaye ni father figure. Now let me surprise you. Chukua 10% out of that Sacrifice. That sacrifice bears your name and it is meant to break what we call or to deliver you from what we call household wickedness. Now listen to me. Take 10% out of it. Tumia baba yako. Sio kuroga unaroga baba yako. Unaambia anka ya kiroho katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba chochote ambacho nilipokea kutoka kwenu kupitia kwa the umbilical cord, kwa majina mlioniita, any manner of connection ambayo nimekuwa nayo na nyinyi kupitia katika hii mchanga yenu, kwa vyakula mlivyonilisha vya kiungu ambavyo sijui mlikuwa mmeongea nini, katika jina la Yesu, japokuwa miguu yangu inakanyaga katika mchanga wenu, japokuwa tunakaa round the table tukiongea kuhusu family matters, japokuwa nawatumia pesa zangu kwa ajili ya maendeleo ya kwenu, nalipia watoto wenu karo ya shule, but the fact still remains, in the realm of the spirit, I'm not one in your evil or what you call household wickedness. Baba yako ateme mate venye baba mkwe anatemanga mate, anawatamkia baraka, muende muishi kwa amani. Hiyo kitu pasipo kujua, wakati pia yeye baba anakula hicho kitu, hata usimpigie simu, na akipiga simu mwambie tu, dadini, muda mrefu hujakunywa sukari yangu, tafadhali kunywa sukari. Maana wengine ukiwaambia the meaning huenda wasielewe, huenda watapersonalize na wasikule watupe, the objective will not be achieved. Mtumie na unyamaze. Na akipiga simu mwambie baba, nilikuwa pana maziwa nikaona na wewe pia ukunywe strong tea. Hivyo mtumie 10%. The remaining 90% come with it in the church. Listen to me. There is a role your pastor or your priest has to play. If you play your role effectively, umejinyima, umefunga, umefuata hizo hatua nne zote nimekufundisha, lakini mchungaji wako naye haplay his role. At the end of the day, the yesterday will still repeat itself. Mchungaji wako, wachungaji wengi huwa wanafanya makosa. Anapopokea hiyo dhabihu ya maombi ambayo umemletea, inapoingia katika mikono yake, anachukua, anatoroka nayo, anaenda kulipia watoto wake school fees. Anasema, Mungu nakushukuru, leo umenikumbuka. Analipa rent ya nyumba yake mpaka miezi zingine 5 mbele huko. Maana dhabihu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Mwingine ananunua gari, mwingine anafanya hii na hii, mwingine ananunua shamba anajenga. That's why unaona watoto wengi wa wachungaji wanaharibikanga, hawafanikiwi kwa masomo, hawafaulu kwa maisha, hawafaulu katika ndoa. Because listen to me, sadaka yoyote ama dhabihu kama na hiyo huanga iko transferred onto it vitu viovu ambavyo vilikuwa vimebebwa katika maisha ya huyu mpendwa. Mchungaji, hawa wachungaji, the young pastors, wale mnachukuanga sadaka ya TikTok, wacheni niwafundishe tafadhali katika jina la Yesu. Siku Mungu atakufungua macho ujue aina ya maneno ambayo watu huwa wanatamka katika sadaka zao kabla wazilete katika madhabahu ama kabla wakutumie, then I'm sure hata hutawahi gusa hiyo sadaka, hautawahi tumia. Sadaka ni sumu, dhabihu ni sumu kwa mchungaji anayeipokea, na pia maisha yake ya uombezi hayajasimama vizuri. Kuna wachungaji, they don't remember the last time they fasted. They don't remember the last time they prayed. They did not study the word of God. Kwa sababu tu ya neema ya watu wengi kanisani wako tu hapo hallelujah, hallelujah. Kumbe kanisa limejengeka ama kusimama katika msingi wa wapendwa wengine ambao ni miti ya uzima, kama vile waombezi ama wazee wa kanisa ambao wamesimama vizuri na Mungu. Hallelujah. You have to be careful. That's why wachungaji wengi wanajenga nyumba. Hallelujah. That's why wachungaji wengi wanajenga nyumba lakini hawaishi ndani na mabibi zao. Usharati unawafata. Ukiona kuna usharati unafata mchungaji fulani, ni kwa sababu kuna sadaka mbaya alipokea na akaitumia vibaya. Wacha nikufundishe mimi huwa ninafanya nini. 10% nimekwambia tumia baba yako, sio baba ya kiroho, baba wako or a father figure in that family, because you are dealing or breaking from the family altars, or you are dealing or breaking from what you call wickedness, household wickedness. Therefore, Take 10% of that sacrifice you've been praying over. Tumia baba yako wa nyumbani kama ako hai. Kama hayuko hai, chukua, tumia nani? Your father figure, either an uncle upande wa baba or a brother and a brother in your family. Hata kama ni mdogo, hata kama you are bigger than them or is the only brother there, mtumie. That one is a father figure according to the order of the day. Mtumie. Kisha baadaye the remaining 90% come to it with it to church or go with it in your church. If your pastor understands this process, piga magoti kwa madhabahu, wazee wa kanisa waje wakuzunguke, wachungaji wakuja wakuwekelee mikono, wakuombee. Baada ya wao kuombea, na mimi nije na mafuta nifanye jinsi ambavyo namba 6:27 inavyoniambia. Na hawa wazazi ambao Mungu amewaweka in place watanyoosha mikono yao, wawekelee hawa watoto na kisha watamke jina langu Mungu juu ya hawa watoto, and I the Lord will be able to take control of the lives of these children, and things will change for the goodness of the Lord. Hallelujah. Kisha baada ya kukuombea nitachukua this 90%. What will I do with this 90%? I'll take 20% out of this 90. What will I do with it? Hiyo 20% ikiwa itatosha nguo, nitanunua nguo nzuri kama hii. Hallelujah. Ikiwa itatosha socks, ikiwa itatosha kiatu, kama itatosha saa, nitanunua. Na kisha baadaye niseme, Baba, katika jina la Yesu, Clinton ameufunika mwili wangu na neema yangu, neema ya hawa madhabahu, as long as I still have a right standing with God, let my grace cover him in the name of Jesus. What does that mean? Mungu, nimesimama vizuri katika ndoa. Oh, neema hii ikamfate Clinton. Clinton, usimame katika ndoa. Oh Mungu, umeweka fedha na pesa katika mikono yangu. Umenifundisha mikono yangu jinsi ya kufanya faida katika biashara zangu. Tukuza mikono ya Clinton katika jina la Yesu. Mungu, nina afya. Roho wa magonjwa hanipati tena. Basi na utukuze afya ya huyu mpendwa katika jina la Yesu. Mungu, nina mke anayenipenda na mimi ninampenda. Sisi tuko marafiki ndani mwa ndoa yetu. Heri ya Mungu imefanyika toshelezi juu ya ndoa yetu. Basi na neema hiyo ikamfuate mpendwa huyu katika jina la Yesu Kristo. Yani, my grace covers me, my grace covers you because you have honored me and you get a double portion of the honor, because he that honoreth a prophet receiveth a prophetic gift also. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. And listen to me now. The remaining 70%, what will I do with the 70%? The remaining 70%, tutakuja kanisani hapa. Kama itatosha kiti, wazee wa kanisa watanunua viti, watanunua microphone ama amplifier ama speaker, ama wanunue meza, ama wanunue maua kanisani, ama wanunue. Lazima kukuwe na kitu kanisani ambacho kinawakilisha jina lako. Hicho kitu ambacho umeleta kanisani ambacho kinawakilisha jina lako kinatumika kama sadaka ya kuteketeza katika madhabahu. Wakati kuna sadaka za uovu katika madhabahu ya giza kule, hii inatumika kama sadaka inayonena mema, wema na fadhili za Bwana katika maisha yako. Wakati zile sadaka zingine zinanena uharibifu katika maisha yako, hii sadaka inakiri kama vile Yusufu anavyokiri kwa ndugu zake, nyinyi wapendwa wangu, familia yangu, mlikusudia uovu, lakini Mungu amekusudia mema. Kuna sauti ambayo inanena kwa ajili ya huyu. Kuna kuhani analia machozi kwa ajili ya huyu. Kuna ibada imesimama mahali na Mungu anatukuzwa kwa sababu ya floor yenye huyu aliplasta ndani mwa hili hekalu. Kuna curtain imewekwa katika madhabahu fulani. There is the beauty in the house of the Lord as a result of the sacrifice that this one paid in the house of God. And as a result of that, unasikia kwamba kuna vitu hata hauombei, lakini heri ya Mungu inaanza kukufata. Utukufu wa kiungu unaanza kukufata. Vitu ambavyo watu wengine wanang'ang'ana navyo, watu wanang'ang'ana na promotion yako inaenda through, hata wakati ambapo hauna masomo mengi, hata wakati ambapo wengine wanahongana, wewe Uongani, lakini unapenya. Wengine wanafanya hivi, wewe hufanyi chochote, lakini unapenya na maisha yako yanajawa na utukufu. You start attracting relevance and a new meaning in life again just because you did it rightfully. Lakini ukifanya vizuri na mchungaji asifanye vizuri, at the end of the day you mess yourself up. That's why wengine wenu mmechoka kwenda kanisani kwa sababu mlifanya vitu kanisani, mkabeba madhabihu, mkapeleka kanisani, lakini hamkuona muujiza, maana mlienda kununua. Kile mlifanya hakikukuwa hatua ya kutekeleza imani. Nyinyi mlienda kutekeleza vitu vyenu nyinyi wenyewe, ama mlifanya vizuri, lakini kwa sababu mchungaji hakuwa na ufahamu wa neno la Mungu, akatembea njia mbaya. At the end of the day mkaharibu maisha yenu. Hallelujah. If you are there, hallelujah. I repeat it again in the name of Jesus. Uko hapo, kuna kitu unahitaji kuvunja, maagano maovu katika maisha yako ulioingizwa ndani pasipo kujua. Kuna uovu wa kifamilia, kuna uadui wa kifamilia, kuna an element of polygamy from this family that has subjected you to this kind of pain. Mwingine haupati mtoto, umekaa kwa ndoa 6, 7, 10 years hauna mtoto. Mwingine ulipata mtoto mmoja tu peke yake na ukafungika hivyo ikaisha. Umejaribu njia zote, umemeza madawa. Kuna mwingine uko na changamoto zingine haujasaidika popote. Please, na kusihi katika jina la Yesu Kristo, usiende kwa mganga. I'm convinced deep within my spirit I'm a servant of God. I will help you through. Na usiposaidika, kuja nikurudishia dhabihu yako, pelekee mganga. Waambie mganga, nimeasi Ukristo, nataka kuwa mchawi kama wewe, nisaidie, chukua hii dhabihu. Na ukiona uaminifu wa Mungu katika maisha yako, wakati mimi nimekusaidia kupita katika hizo hatua ambazo nimekufundisha, basi nakusihi pia tena katika jina la Yesu Kristo, na wewe mwabudu Mungu, mpe Bwana ibada katika jina la Yesu. Yalikuwa ni mafundisho ambayo ilikuwa ni lazima nikupeleke through so that tupate kusaidia ulimwengu, na haswa sana Nairobi. Watu wengi wako katika changamoto nyingi ambazo hawajui jinsi ya kujitoa ndani, japokuwa wanaenda kwa Mungu wakitaka wasaidike, lakini at the end of the day wanapata wakitumika vibaya. Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba haya maneno nimetamka katika masikio yako yafanyike roho na pia yapate kufanyika uhai. Uanze kuona the relevance behind these words. Shetani asifunge mtu wako, masikio ya mtu wako ndani na ufahamu wa neno la Mungu ndani mwako, ya kwamba usipate kujua ufunuo ambao uko ndani mwa neno hili. Badala yake pokea muujiza wako even as you go through these steps. May the Lord put something in your hand so that through it as a sacrifice you are able to break every manner of evil in your life in Jesus' mighty name. God bless you. Welcome to our worship service on Saturday. We'll be here and also on Sunday, and I believe in the name of Jesus that God shall get to glorify us all together. Kwa wale ambao wanahisi ya kwamba they need to partner or to stand with this ministry with their giving, tafadhali chukua nambari yetu ya simu jinsi ambavyo unaiona hapo katika hiyo video au katika hayo mahubiri, na kisha Mungu atapata kukutukuza. Wale ambao mnataka tuombe pamoja nao, tafadhali kupitia kwa hiyo namba ambayo unaona pia katika hayo mahubiri, tutumie ujumbe katika WhatsApp. Tunaamini katika jina la Yesu Kristo, utakaposhiriki na sisi tutaelewa kupitia kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu jinsi ya kukusaidia kwa maombi. Tutakushauri inavyopaswa na pia tutakuhusisha katika the right manner of prayer, na wewe utauona uaminifu wa Mungu. God bless you. God bless you. Shalom. Amen.